Kuhusu dissection kidato cha sita. Kwa hiyo karibu sana katika chaneli yetu ya Skills Learning Network tuweze kuzungumzia mada ya leo inayohusu dissection kwa kidato cha sita. Tunafahamu kwamba dissection ni muhimu sana katika kidato cha sita. Sasa leo nipo na wewe mwanafunzi, inawezekana sio mwanafunzi, inawezekana ni mwalimu wa mwanafunzi ambaye unamfundisha au ni mzazi wa mwanafunzi ambaye unatamani aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo karibu sana uweze kujumuika nasi hapa tuweze kuzungumzia vitu ambavyo anapaswa mwanafunzi wa kidato cha sita anapoenda kufanya mtihani wake azingatie vitu gani, ni vitu vipi vya muhimu sana ambavyo anapaswa kuvifanya. Inawezekana ashafundisha shuleni, lakini pia kuna vitu ambavyo hajapewa mbinu mbalimbali ambazo zitamsaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo karibu sana, hiyo ni mada ambayo tuko nayo hapa kwa siku ya leo. Lakini kabla tujaenda katika mada kubwa ambayo inahusu dissection, niseme kwamba kwa kidato cha sita, na niwashukuru sana kwa kuzidi kujifunza kupitia channel hii. Tuna video nyingi ambazo zimekufundisha kuhusu chemistry, kuhusu biology, lakini pia kwa uchache tumeweza kufundisha physics na mbinu mbalimbali. Lakini video ambayo imetrend kwa muda mfupi sana nizungumzia area of concentration. Kwa hiyo itafute video hii iweze kujifunza zaidi maeneo muhimu ya kuzingatia wakati unaelekea maandalizi bora ya kuweza kuyaendea masomo yako, kwa maana kwamba mtihani wako wa somo la physics, la chemistry na biology. Lakini pia kwa sasa hivi kidato cha sita, tafadhali niwakumbushe kwamba wanahitaji sana ushauri, wanahitaji sana kuoneshwa. Cha kwanza waweze kushauriwa namna ya usomaji, wasisome kwa pressure. Na mimi sasa nachukua fursa hii kwamba usisome kwa pressure sasa hivi. Ukitaka kusoma kitu kimoja leo, kisome kimalize. Ukiweza kurundika mambo kwamba I'm going to study this, alafu unaona kitu kimoja hapa, hautaweza kusoma vizuri. Kwa hiyo take one topic, read it, understand, finish, you go to another topic. Kwa hiyo usome kwa mtindo huo, soma kitu kimoja ukimalize, nenda usome kitu kingine ukimalize, nenda soma kitu kingine pia. Kwa hiyo utajikuta unasoma vitu vingi bila pressure, lakini pia utaweza kumaintain muda wako unavyokwenda sasa hivi. Unaweza ukawa unaona muda unaenda sana, lakini ukiset ukasoma kwa mpangilio kwamba leo nasoma kitu kimoja na kimaliza, naenda kusoma kitu kingine, unakimaliza, unaenda kusoma kitu kingine. Hiyo ni jambo ambalo inabidi ulichukue. Lakini kingine ambacho inabidi ujifunze sasa hivi ni jifunze namna ya kujibu maswali, namna maswali yanavyoonekana, yanavyotoka, na ujifunze namna ya kujibu maswali. Inaweza ikawa ni theory au practicals. Face your teacher, face your madams, aweze kuonesha namna maswali yanavyokuja. Usimsubiri mwalimu, mfuate mwalimu. Wewe kama mwanafunzi unapaswa kumfuata mwalimu, umwelekeze, umuoneshe swali ili swali unaweza kulijibu vipi ili niweze kuscore marks zinazohusu swali hilo. Kwa hiyo vitu viwili nimesema kwamba usisome kwa pressure, usiweke mambo kwa sehemu moja, soma moja moja, ulimalize, usome lingine. La pili, jifunze namna ya kujibu maswali, ni kitu kikubwa. Lakini cha tatu, usisome kitu kipya kwa sasa hivi, kitakupotezea muda. Nadhani umenipata vizuri, kidato cha sita. Sasa leo tuende katika mada yetu inayosema dissection of different organisms. Tuna dissection of frog, tuna dissection of cockroach, kuna dissection of rat au wanasema viumbe wengine anaitwa simbilis, kwa maana guinea pig. Kwa hiyo katika dissection nataka nikueleze vitu ambavyo vinapelekea uweze kufanya vizuri, uweze kupata maksi zote. Kumbuka kwamba katika mtihani kuna on spot assessment marks 5. Marks 5 zinapatikana katika dissection, zina marks 3, Na drawing kuweza kuchora vizuri kuna marks 2. Kwa hiyo ili uweze kuzipata sasa, na vitu gani ambavyo utaweza kuvifanya hata ukienda katika marking, mtihani wako ukienda kusahihishwa, uweze kupata marks nzuri katika part ya dissection. Naomba tuwe pamoja hapa, unisikilize kwa umakini sana wewe kama kidato cha sita, ili uweze kufanya vizuri zaidi. Na imani ushasoma, lakini hii ni nyongeza ya vitu ambavyo vitakupa hamasa ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Tunasema kitu bila hamasa inawezekana ukawa unafanya kama ni kawaida, lakini you have to be in influence. Sasa katika dissection, kitu kikubwa ambacho nakiona ambacho kinakupelekea uweze kufanya vizuri zaidi, kwanza lazima uweze kudissect vizuri, uweze kuifahamu michoro na system zake, na hapo utaweza kupata marks zote katika dissection. Kwa maana kwamba hiko hivi, you have been provided organism, umepewa organism, umedisplay katika tray, umeenda kufanya dissection. Katika dissection kuna marks tatu. Cha kwanza inabidi uweze kudissect katika usafi, isionekane kuna body parts zimezegaa katika tray. Hakikisha unaipini ile organism katika hali ya muonekano mzuri. Weka pini zako vizuri, una display, unakata na mkasi au pin, una pini vizuri katika tray, unaibana vizuri zile pasi, inaonekana katika structure nzuri. Hapo anayefanya assessment atakupatia marks zote. Lakini kingine, hakikisha una dissect accurate organism, accurate system. Una dissect mchoro au system ambayo umeambiwa display, kama ni digestive system, kama ni urinogenital system, kama ni viscera general in frog, kama ni reproduction. Hakikisha unajua ile system how to display. Hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu katika dissection, baada ya kujua system, jitahidi usome maelekezo ya pale juu kwamba either you can be asked to display your system at right side au at left side. Wanafunzi wengi mnakosea, anaenda moja kwa moja kwenye kudissect, anashindwa kusoma instruction za dissection peke yake. Inawezekana ukadissect vizuri, lakini ile display ukaweka opposite direction kulingana na ulivyoambiwa katika mtihani wako. Kwa hiyo ni kuombe sasa, ukikutana na swali hilo, jaribu kusoma maelekezo ya mtihani, either display right or display left. If you be asked, you have to display right side. You have to display your right side, your system in right side. If left, just display in left. We have three. The first, dissect a full correct system. Make sure you pin, you dissect in a neat, in cleanness. Una dissect katika usafi mzuri mchoro wako au organism yako. Hivyo ni vitu vitatu. Lakini pia kuna drawings, kuna dissection na drawings. Ukienda sasa katika draw, inawezekana umedraw vizuri, umedissect vizuri, lakini ukashindwa kuchora. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba inabidi uwe na mchoro kulingana na system ambayo umeambiwa. Hakikisha unasoma system zote na michoro yake. Fanya mazoezi ya kuchora michoro, hapo utaweza kupata marks nzuri, kwa maana drawing and labeling of the system, a certain system. Kwa hiyo nasema hivi, dissect in cleanness, dissect in neat dissection, katika unadhifu. Pin your organism clearly or well.
Make sure display a system in a right position, in the right side or a specific side you have been asked, sehemu ulipoambiwa udisplay. Ni kitu cha muhimu sana, ni kitu ambacho hupaswi kukiacha. Tukija katika drawing, nimesema hakikisha unachora accurate or fair accurate diagram, utaweza kupata marks zote mbili katika on spot assessment. Sasa kingine ambacho ninataka ukifahamu katika dissection, wewe kama mwanafunzi au yeyote mwanafunzi wa kidato cha sita au kidato cha tano, inawezekana kidato cha tano. Kwa mfano mimi wanafunzi wangu wa kidato cha tano washaanza tayari dissection. Kwa hiyo na wewe unaweza ukachukua fursa hii kujifunza kama ni kidato cha tano, lakini kidato cha sita wakati, kwa sababu wanaelekea mwisho, ndio maana nimeandaa kipindi hiki kwamba katika dissection sasa kuna kingine ambacho nataka ukifahamu. Inawezekana ukafanya dissection vizuri, lakini ukashindwa kuchora mchoro ambao ni specific according to the system you are required or you are asked to display. Kwa hiyo sasa, wakati unaenda kufanya dissection, hakikisha unaujua mchoro wake specifically, kama ni digestive system, kama ni urinogenital system, and if reproductive system or viscera general, hakikisha unaijua system. Unaweza ukafanya dissection vibaya, lakini ukiweza kuchora mchoro vizuri, hapo swali umeweza kuliwin. Tunasema you have win the question, you have win the diagram. But if you dissect in usual way, clear way, in accurate diagram, accurate dissection, when you are going to fail to draw a specific accurate system, tayari umeharibu. Kwa kikubwa hapa ni kwamba cha msingi sana, jaribu kujifunza hasa kuhusu mchoro katika dissection guide. Hakikisha unafahamu michoro yote ambayo inahusu wale organism, kama ni cockroach, hakikisha uchore female anakaaje na male anakaaje. Hilo ni jambo la tatu. La pili ambalo nataka ufahamu kwamba jitahidi ujifunze namna ya kuchora mchoro wa dissection, kwa sababu ule ndio unaowekwa katika examination paper au answer sheet. Ile dissection ukishamaliza katika laboratories, katika maabara, assessment imefanyika, you are going to throw away, kwamba unaenda haviendi vile ambavyo unapasua au una dissect. Kwa hiyo kinachoenda ni mchoro uko sahihi. Kwa hiyo ukidissect vizuri, hakikisha unachora mchoro sahihi, na ukidissect, unawezekana usidissect vizuri, lakini jitahidi uweze kuchora mchoro ambao ni mzuri kulingana na system ambayo umeambiwa, la sivyo itakuwa haujawini swali ulioulizwa. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, organisms have different sex. We have female, we have male. Inawezekana hujawakariri vizuri kujua au umewajua vizuri kwamba according to this is female, according to this is male, external appearance, internal features. Sasa wakati unaenda kuchora, inawezekana umepata organism ambayo ni female, lakini katika akili yako, on your mind you have a diagram of male. Umepata female organism, but your diagram on your mind you have for male. Sasa hapo usipate shida, ni kwamba wakati unajisomea chagua jinsia moja tu. Kama unaweza zote it is okay, lakini kama unataka kuondoa zile challenge, Chagua organism na jinsia yake moja tu, kwamba mimi nitajifunza kuchora female organism au male organism. Ukishawajua kwamba mimi nitakomaa au nitaweza kudili na female au na male au mojawapo kati ya zile, utakuwa haupati shida katika kujisomea na kustadi maswali yako na organism na feature zake na labeling zake. Kama ni reproduction, kama kutakuwa na oviduct, kuna ovaries katika baadhi ya viumbe. Katika male utakuta kuna testis, kuna labda katika cockroach kuna mushroom shaped gland. Hiyo ni katika male. Lakini kikubwa hapa ni kwamba just choose one sex, female or male, in order to understand more on your question of dissection. Kwa hiyo nimesema mambo matatu. Cha kwanza, dissect katika unadhifu. Pili, mchoro wako vizuri, weka ile appearance of dissection ionekane vizuri, hakikisha una display at a specific according to the instructions. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha unachora mchoro wako vizuri, hata kama huja dissect vizuri, lakini hakikisha unachora mchoro ambao uko sahihi. Hilo litakusaidia kuliko kuchora mchoro ambao sio sahihi, alafu huku umepewa maksi 5, zitakuwa hazina maana, zinaenda kupunguzwa mpaka 0. Lakini kama umepewa maksi 5 ambao ni za dissection na umechora mchoro sahihi, hapo unaweza kupata maksi nyingi ambazo zinahitajika na utaweza kuscore maksi zako 20 katika swali hilo bila tatizo. Lakini kingine cha mwisho nimesema kwamba you have to choose one sex to study. Bwana, mimi nasoma female full stop na mimi nasoma male full stop. Lakini cha mwisho ambacho nataka nikushauri, jifunze namna ya kuchora michoro, diagrams. Kuna diagrams, sawa? Na hiyo ndio dissection, ndio ni mada ambayo nimekuletea hapa katika somo la leo, katika topic ya leo, dissection about kidato cha sita. Na imani kwa haya yatoshe na utaweza kupitia vizuri, kuyachukua na kuenda kuyafanyia kazi. Lakini kama sio mwalimu, kama nilivyosema mwanzo, kama ni mwalimu, mpe mwanafunzi wako somo hili aweze kusikiliza na atajifunza mengi zaidi. Kama ni kidato cha tano, yachukue uweze kuyafanyia kazi mpaka hapo utakapofika kidato cha sita. Lakini kama ni mzazi pia, mpe video hii wanafunzi wako waweze kujifunza zaidi. Niseme kwamba jitahidi kuwa upo live katika chaneli hii, upo uweze kusubscribe na uweze kupata notification ya somo ambalo tunaliweka likiwa jipya. Tunasema excellence knowledge in our channel for all. Nakushukuru sana, tuzidi kuwa pamoja siku nyingine na wakati mwingine. Asante sana na kutakia masomo mema na kutakia maandalizi mema kidato cha sita.